Shayatinul jinni wal ins, mashaitani wa kimajini na watu pia kuna mashaitani. Yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf alqawli ghurura, baadhi wanapatiana bomba za kufanya nini? Ghurur, za kudanganyana tu, maneno yaliyopambwa, zukhruf alqawl, maneno mazuri ya kupatiana morali. Ukimfanyia hivi kadha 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 itakuwa ni kadha kadha kadha, fulani atakuwa kadha kadha kadha. Ukienda kwa mganga atakupambia mambo yote, utaona ushapoa na ganga ganga ya mganga. Mtume wa sallam asema yuashuka na ukweli moja akazidisha 99 ya urongo. Hawa pamoja na yao yote walishindwa kuleta kama Qur'an. Qur'ani tukufu inakupa mfano wa mwanadamu na asili yake. Asili ya mwanadamu ni tone moja ya maji. Fa idha huwa khasimun mubin, baada hapo anakuwa ni mkaidi na mtesi wa Allah tabaraka wa taala wa wazi, mpaka akishindana Allah tabaraka wa taala. Wakaweka na vitabu, wakaweka na kila kikundi cha waovu ili kupinga hukumu ya Allah tabaraka wa taala, dini ya Allah tabaraka wa taala, na kila kitu ambacho kinatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Bali watu kama hawa wanaambiwa na Allah tabaraka wa taala wakati ambapo wanavyosema am yaquluna taqawwala, am bi maana bal, bali wasema taqawwala, ametunga yeye Muhammad. Baadhi wakasema kuwa huyu ni utunzi tu, kila leo anajitungia akijisemea. Kama bal la yu'minun, bali wao hawaamini. Falyatu bihadithin mithlihi, ikiwa wewe waweza tunga na hao pia watunge, walete maneno kama haya, in kanu sadiqin, ikiwa wao ni wa kweli. Na Allah tabaraka wa taala baadaye mwisho wa Qur'an akawakumbusha yale yale ya mwanzo ambayo alianza nayo na nani? Na Adam alayhi salam, akisema qul a'udhu birabbin nas, sema najikinga na Mola wa watu. Na mwisho kutokana minal jinnati wan nas, anikinge kutokana na majini na watu. Kwa maana ya kuwa mtu yeyote ambaye atakuwa ni mtu ambaye ameshikamana na Qur'ani, bila shaka kutakuwa kuna watu ambao watakuwa ni maadui kwake. Kama vile mitume ada zao ni kuwa kawaida waovu ni maadui ya mitume, na watakaofuata mitume pia watakuwa ni maadui zao. Allah tabaraka wa taala akatemsha challenge ya tatu baada ya uadui wa kwanza wa Iblis al-la'in na uadui wa mitume na wafuasi wa mtume, wakaambiwa kuwa jua kuwa hawa watu hawatachoka. Kwa hivyo kuwaweza, jikinge na hizi sura, ili kujulisha kuwa uadui wake shetani ni mustamir na inaendelea na inaendelea kuwa nini? Kuwa adui ya wanadamu. Na miongoni mwa khasaisul Qur'an, katika khasa za Qur'ani ni kuwa kuna vitu ambavyo Allah tabaraka wa taala tahadda an-nas bil af'al. Kando na kuleta Qur'ani, kuna vitendo ambavyo unapewa kuwa hebu weza, ikiwa kweli unaweza, ndani ya Qur'an, aya ambazo zinawashukia watu kwa wakati huo, ukiwaambia mbeleni fanyeni hivi. Mfano wake ni Mayahudi ambao ni dhalimun, waliojidhulumu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanaendelea kujidhulumu mpaka siku ya Kiyama, ikiwa Mwenyezi Mungu amewajalia kuwa ni udhalilifu na upotofu, ikiwa hawataongoka. Allah tabaraka wa taala anawaambia qul ya ayyuhalladhina hadu, waambie enyi mliotubu. Hadu min hudna ilaik, bimaana tubna ilaik. Musa alayhi salam alivyosema kuwa hakika sisi tumetubu kwako Allah tabaraka wa taala. Hili ni neno la kejeli na ni mwito wa kejeli. Qul, waambie, ya ayyuhalladhina hadu, enyi mliotubu, enyi Mayahudi. Ina maana kuwa mlijitakasa mbele Allah tabaraka wa taala kuwa mshatubu, lakini kumbe sivyo. Hivi mnamkufuru Allah tabaraka wa taala na hivi mnarudi katika yale, na nyinyi mwafanya mtakavyo, kwa sababu mwajidai kuwa nyinyi ndio nini? Ndio vipenzi wa Allah tabaraka wa taala. Akawa challenge akawaambia, ya ayyuhalladhina hadu, enyi mliotubu, in zaamtum, ikiwa mwadai, annakum awliya lillah, kwa nyinyi ndio vipenzi wa Allah, min duni nas, kando na watu wengine. Manake nyinyi ndio watu wengine, ni kama punda, wengine kama ng'ombe, wengine kama vitu vingine. Kuna siku Yahudi anaulizwa katika press conference, amezungukwa na wanahabari, akaulizwa, kwa nini mnawaua hawa Palestine na punda wanapita hapa msiwaue? Anasema hawa afadhali punda kuwashinda, kwa sababu sisi ndio shaabullah al-mukhtar. Sisi wanadamu wengine wote ni kama kwamba nini, si chochote, si lolote. Hao wote ulimwengu umeumbwa kwa sababu yetu sisi na utuhudumikie sisi. Kwa hivyo hawa na punda afadhali hata punda. Hawa tunaweza kufanya tutakavyo, kama vile mtu kuchukua kuku wake kuchinja, ama akampiga, ama akafanya chochote. Hawa wanadamu ni kama hivi. Sasa hivi ndio walikuwa wakisema kwa wao ndio vipenzi vya Allah tabaraka wa taala, na watu wengine ni kama wanyama wa kawaida. Allah tabaraka wa taala akauliza, ikiwa nyinyi mwasema kuwa nyinyi ndio nini vipenzi vya Allah tabaraka wa taala, min duni nas, kando na watu wote, fatamanna almaut, chepesi kabisa, unayempenda unataka kukutana naye, hebu tamanini kufa saa hizi. Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu anasema, na lao wangelitamani kufa wangelifariki saa hiyo hiyo, wote wangelifariki, wala hakungekuwa na kiumbe chochote Yahudi baada ya siku hiyo. Allah tabaraka wa taala anasema, wala yatamannawnahu, wala hawezi kutamani. Allah baada ya kuwapa khiari ya kutamani kufa, na mwisho anawaambia kuwa hii ni challenge kubwa, hakuna Yahudi yoyote, na Allah tabaraka wa taala ndiye anayejua vilivyomo katika nini nafsi za watu. Anasema wala yatamannawnahu abadan, wala hawawezi kutamani milele na milele. Kwa nini? Bima qaddamat aydihim, kwa yale ambayo yametangulizwa na mikono yao. Wao wamejidhulumu. Mtu anajua wazi kuwa ameua, ajua wazi kuwa amekula riba, ajua wazi kuwa amedhulumu, ajua wazi kuwa amefanya yote aliyofanya, na hana kutakata wala hajatubu mbele Allah tabaraka wa taala, huku ajiuliza, je, nikifa leo nitamkia wapi? Atatamani kweli? La. Allah tabaraka wa taala akaambia, wala yatamannawnahu abadan, wala hawezi kutamani mauti milele, bima qaddamat aydihim, kwa sababu ya yale ambayo yametangulizwa na mikono yao, kwa sababu ya vitendo vyao, kauli zao, itikadi zao na kila kitu ambacho wanacho. Wallahu alim, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi bidhalimin, kulingana na wale waliojidhulumu nafsi zao. Angalia ni nini ambayo tutapata faida katika aya hii. Faida gani tunayopata? Faida tunayopata ni kuwa kuna biri challenge ya itakavyokuwa. Challenge ya pili ni kuwa katika Qur'ani imemsoma mwanadamu mpaka undani wake. Allah tabaraka wa taala anakuambia wajaat sakratul maut bilhaq, na sakratul maut itakuja na kila lililo haki, yale ambayo ulikuwa unayo ya kihakika. Wajua wanadamu wengi wal iyadhu billah, yale yaliyomo katika nyoyo zao hawadhihirishi, wanadhihirisha kinyume na vitendo vyao, na sababu ya vitendo vyao wanadhihirisha kinyume. Lakini mauti yatakapokuja, nitakujulisha kuwa wewe siku fulani, tarehe fulani, Mwezi fulani ulikuwa katika Masjid Mazrui, lengo lako la kuketi pale lilikuwa ni lengo fulani. Hivi mimi ninazungumza hivi, wewe unanisikiza, lakini kila mmoja atalipwa kulingana na lengo lake. Huku kuketi kwetu katika msikiti ambao ni mtukufu, sehemu ambayo ni ahabu biqa ila Allah tabaraka wa taala, siku ya kiyama na kufa kwako, malakul maut atakapokujilia utakumbuka tuliketi pamoja, na atakwambia kuwa Allah tabaraka wa taala amemfunukia kuwa kukaa kwako ilikuwa sababu nini. Je, ulikuwa mukhlisan ama? Hebu wacha tukasikize. Sakratul maut itakuletea ule ukweli. Dhalika ma kunta minhu tahid, hili jambo ndio ulikuwa ukilikwepa kwepa kila saa. Mwanadamu hakuna anajipeleka kwenye mauti kila saa, roho haizeeki. Hata mzee anaogopa kufa, yeyote anaogopa kufa, na huketi peke yake. Tahid, kuna baadhi ya ulama wamefasiri ni kuwa unakaa peke yako ukifikiria, na tahid ina maana kuwa wakwepa. Kila dhara likija huwezi kugongesha gari kusudi ufe. Kila mara unaona kuwa afadhali ni hepe, afadhali nifanye hivi, hii ndio maslahi yangu, nitafanya hivi. Mtu hujipa moyo kuwa ataishi. Toka mwanzo wa mwanadamu awe nutfa mpaka awe na nguvu na jinaki, wakisema nahnu ulu quwa, sisi tuna nguvu, sisi tuna kadha, sisi tuna kadha, mpaka awe ayafikiria wakati wote naweza fariki, nishazeeka bana, hebu nitengezee chakula changu nataka kwa wakati. Awe ana muhimu na mwili zaidi, awe ana muhimu na roho zaidi. Baada ya muda Allah tabaraka wa taala anakuletea katika muujiza huu wa Qur'ani ni kuwa wajulikana kuwa lengo lako ni nini, itakuletea ule uhakika. Na sababu miongoni mwa sababu ya kuwa Qur'ani ni kitabu ambacho kina miujiza, Qur'ani yanyoosha, Qur'ani yaja na haki, hata kama mtu hatotaka, lakini atasema bwana, mimi nina hasi, lakini hivi ndo najua kuwa ni sawa. Qur'ani haina ikhtilaf. Allah tabaraka wa taala anasema dhalika alkitabu la raiba fihi, hiki ndio kitabu ambacho hakina shaka ndani. Ukiangalia vitabu vingine vyote havikuhifadhiwa na Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema dhalika bimastuhfidhu min kitabillah wa kanu alayhi shuhada. Hiyo ni kwa sababu wao waliambiwa jiangalieni, hebu hifadhini, jiangalieni hiyo kitabu cha Mwenyezi Mungu ambao ni Taurati na Injili, angalieni wenyewe. Istuhfidhu, waliachiwa hifadhi wao, lakini Allah tabaraka wa taala takaffala bihifdhi alquran. Miongoni mwa sifa za muujiza ya Qur'ani ni kuwa Allah tabaraka wa taala amechukua udhamini na guarantee kuwa atahifadhi Qur'ani mpaka mwisho wa dunia. Ndio mwisho utakuta kuwa sura zaenda mpaka isibakie katika Qur'ani ila rasmi. Lakini Qur'ani utakuta watu wametamani kuibadilisha, kuigeuza, kuleta maana ambayo ni mabovu, lakini ulama wako nao wakihifadhia Qur'ani ikihifadhika vile vile. Miongoni mwa watu ambao wametaka kuleta shida na shaka ndani ya Qur'ani Mashia. Kuna kitabu ambacho wamekitunga wao, wakaongeza baadhi ya aya, wakatoa baadhi ya aya, wakisema ni Qur'ani. Lakini bihamdillah tabaraka wa taala ni kuwa Qur'ani imehifadhiwa herufi kwa herufi, kalma kwa kalma. Kuna baadhi ya aya ambazo zafanana, aya yaja na kalma kabla na aya nyingine ikaja na baada yake, mpaka Waislamu wote takriban hukuti nyumba ambayo hakuna hafidh, wote wamehifadhi Qur'an.
Saa hizi ukienda kumwambia Mkristo kwa wajua sisi Qur'ani hii, unamwambia shika hii kitabu, unaona hii kitabu? Mtu anaweza kuishikia nikamsomea toka mwanzo mpaka mwisho, atakushangaa. Biblia haihifadhiwi harfan harfan kama Qur'an. Kwa hivyo Qur'an takafala Allah bihifdhihi, Allah tabaraka wa taala amedhamini kuwa atahifadhi Qur'an. Ndio maana yake ikawa ni muujiza khalida, ni muujiza ambao upo. Angalia Qur'ani tukufu, ni kuwa hata ambaye ni mjuzi, Khulafa Rashidun wote ni mahafidh. Hakuna ambaye hakuhifadhi Qur'an katika Khulafa Rashidin. Ila kuna kauli ya Mashia wanasema eti alihifadhi Qur'an katika Khulafa ni Ali na Uthman radhiallahu anhuma peke yao, lakini Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ni hafidh, amehifadhi Qur'an. Umar ni hafidh. Na angalia Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, siku ambayo Umar radhiallahu anhu alisimama baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, watu wakafarikiana mpaka hakuna imamu aliyeswalia jeneza. Hakuna imamu maalumu kwa fulani alimswalia jeneza. Walimswalia kivyao, kila watu kivyao, kwa sababu ule mtafaruku. Na kabla hapo Umar anasema kuwa atakayesema Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki nitamkata shingo. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu yuaja anaanza kusoma wama Muhammadun illa rasul, Muhammad sallallahu alaihi wasallam si lolote bali mtume tu. Qad khalat min qablihi rusul, mitume walipita kabla yake wakafa. Afa immata, je akifa huyu Muhammad au kutila au aje kuuawa. Kuna mitume waliokufa kivyao, kuna mitume waliouawa kama Zakaria alayhi salam aliuawa, kama Yahya alayhi salam aliuawa, kama Isa alayhi salam walitaka kumuua lakini wakashindwa. Allah tabaraka wa taala akampaza mbinguni. Kwa hiyo akifa, inqalabtum ala aqabikum, mtarudi katika ujahilia wenu. Umar radhiallahu anhu aliposikia aya hii akaona ni kama kwamba ni aya mpya hajawahi kuiona, na yeye ni hafidh amehifadhi Qur'an. Kuna baadhi ya aya ambazo ni kuwa ukisomewa bali Qur'ani nzima ikianguka mahala pake unaona ni kama kwamba leo ndio yashuka, unaona kama kwamba leo ndio yashuka. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu anasema kujengea hoja aya hii, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, aliyekuwa akimwabudu Muhammad basi Muhammad ashafariki. Angalia namna anavyogeuka Umar radhiallahu anhu na kumsupport na kuwa naye mkono kwa mkono Abu Bakar radhiallahu anhu. Kwa nini? Kwa sababu ya atharul Qur'an, kwa sababu ya athari ya Qur'an. Ni kama kwamba yashuka leo na baada ya kuisikia anaifuata moja kwa moja. Umar radhiallahu anhu alitoka kwenda kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam na upanga wake. Alipofika akasikia Allah tabaraka wa taala anasema ikisomwa na shemeji yake, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, Taha, hatukuteremshia Qur'ani ili uwe ni mwovu. Kabla hapo alikuwa akiita al-Amin, as-Sadiq, mkweli, mwaminifu. Kwani kuteremshiwa Qur'ani utakuwa sasa ushakuwa mwovu, uambiwe ni sahir, majnun wa kadha? Ma anzalna alayka alquran litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Huu ni ukumbusho kwa mcha Mungu atakayemcha Allah tabaraka wa taala. Tanzila mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula, ni uteremsho ulioteremka kutoka kwa Allah ambaye ameumba ardhi na mbingu ambazo ziko juu. Angalia maneno haya yanavyomuingia Umar radhiallahu anhu, anaweka upanga chini na anatoa shahada, anasema hebu nipe hicho kitabu nikisome. Na ni wangapi ambao wamesoma ili wawe uadui wa Uislamu na Waislamu, bali mwisho wanakuja kwa Waislamu na wakatetea Qur'ani tukufu kwa sababu ya athari iliyoko. Tumetanguliza kusema kuwa Qur'ani imeteremshwa wakati ambapo watu walikuwa dhidi kabisa.
Mpaka walikuwa wakiona kuwa wamuue na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakageuka wakawa wanamsapoti Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakawa wako tayari kufa ili wale ambao walikuwa maadui yao liyahyau, ili wawe hai. Wakawa wanapigania dini ya Allah tabaraka wa taala ili dini iendelee na Uislamu usimame, wafe wao Uislamu ubaki. Na ilhali walikuwa maadui wa kuwapiga vita ili wafe Waislamu wabaki wao, wakitamani kubaki, lakini watu walipojua dini ikawa ni tamu zaidi. Katika hadithi sahih ni kuwa kulikuwa kuna watu waliokuwa wakimjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam li'aradh min ad-dunya, kwa sababu ya kufuata dunia tu. Akasema idhhab ila Muhammad fa innahu yu'ti ataa man la yakhafu al-faqr, hebu nenda kwa Muhammad, wallahi atakupa. Mtume anampa mtu mmoja ngamia 100 na anabakia hana chochote. Nyumbani kwake hakuliwi chakula miezi mitatu, tende na maji. Man la yakhafu al-faqr, mtu ambaye haogopi kuwa maskini. Watu wanaenda kwa sababu gani? Kwa sababu ya mali, wanasilimu. Watu wanasilimu kwa sababu ya wake, watu wanasilimu kwa sababu malengo tofauti tofauti. Lakini baada ya kujua Uislamu na kuathirika na Uislamu, wanakuwa wao ndio watu wa kwanza kutetea Uislamu na kuona athari ya Qur'ani tukufu katika maisha yao, wakifadhilisha Qur'ani zaidi ya maisha yao na damu yao, na wakawa wako tayari kutoa nafsi zao dini ibakie. Na miongoni mwa nawahi akhlaqia, sehemu za kiakhlaq, tabia nzuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturegeshe tuwe tuna tabia nzuri. Angalia tofauti. Watu walikuwa wakipigana kikabila, watu walikuwa wakivamiana mpaka kwenye familia, watu walikuwa wakipigana tofauti tofauti, wakawa ni wakali, wakiwabandika majina ya watoto wa kiume, wakibandika majina mabaya mabaya ya kutisha, Sakhr, mwamba, Asad, simba na wengine, ili kutishia maadui zao. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowafanyia tarbia ya kiimani, wakaregea, wakapendana, wakiwa mahali popote wanaposhuka masahaba lazima watu watasilimu. Dalili kubwa ni kwa sisi, mimi na wewe kuwa Muislamu. Kenya hii haikuingia duat, watu ambao walikuwa ni ulama kufundisha Uislamu. Hakukuwa na Uislamu wa kiilmu. Uislamu umeingia kwa sababu wafanyabiashara na wafanyikazi wao ambao walikuwa ni Waafrika wakaingia katika Uislamu kwa sababu ya tabia zao. Watu walikuwa ni watu wazuri, watu wana busara, watu wana Uislamu wa kihakika ambao Allah tabaraka wa taala nasifu akisema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala, walladhina ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye ambao ni masahaba, ashiddau ala al-kuffar, ni wakali juu ya makafiri, ruhamau bainahum, wana huruma kati yao Waislamu kwa Waislamu. Hapa kuna nukta. Utakuta Waislamu wa sasa, Muislamu wenzake yeye ni mkali kwake, na kafiri yeye ni mpole sana kwake, kinyume. Kisha pili, tarahum rukaan, utakuta Waislamu kama hawa ni wenye kurukuu, sujadan, huku wanasujudu. Imetajwa hivi vitendo viwili kwa sababu ni min khasa'is sala. Katika miongoni mwa Uislamu ni kuwa watu wao wakiswali sana, kwa sababu kuswali kwa nje kuna athiri ndani. Waonaje mtu ambaye anaketi qaim, sajidan qaiman, nje anasimama qiyamul layl, anaswali, ndani yahdharu al-akhirah, anatahadhari na akhira, anaogopea moto wa Allah tabaraka wa taala, wayarju rahmata rabbih, na huku anatarajia huruma ya Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu gani? Imani iko kati ya hofu wa raja, uogope huku na utarajie huku.
Usiogope sana ukawa khawarij, wala usitarajie sana ukawa murjia. Uwe ahlu sunna wal jamaa, uwe kati na kati. Angalia Allah tabaraka wa taala anasema nini? Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao ziko katika nyuso zao katika athari ya sujud. Alama zao ziko katika nyoyo zao. Wujuh ina maana mbili, ima uso na moyo. Kuna wajh ambao ni uso, na zote mbili zaingia. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema ikiwa aya ina maana mawili na yote yaweza kuingia bila kugongana, basi yote mawili yanakuwa ni maana hiyo aya. Ni kuwa Muislamu wa kihakika atakuwa na athari katika uso, atakuwa na uso wa kuonyesha kuwa ni msalihin, na pili atakuwa na moyo msafi. Dhalika mathaluhum fi Taurah, huu ni mfano wao ambao alipigiwa katika Taurati. Waislamu watakaokuja watakuwa na sifa hizi, ni watu ambao wanaswali, ni watu ambao wana roho safi, ni watu ambao wana huruma kwa pamoja, ni watu ambao ni wakali kwa makafiri. Wa mathaluhum fil Injil, na mfano aliopewa Nabii Isa alayhi salam katika Injili, kazar'in, ni kama mmea, kama mgomba, mti wa ndizi, akhraja shat'ahu, ambaye ametoa vitoto vyake, faazarahu, vikamsaidia. Ni kuwa kwa mfano wake ni hivi ili mjue wazi, ni kuwa Muislamu popote akishuka katikati ya makafiri lazima vitoto vyake ni watu kusilimu. Kwa hivyo ikiwa wewe ni Muislamu wa kihakika, jiulize ni watu wangapi wamesilimu kwa mkono wako. Wa mathaluhum fil Injil, na mfano wao katika Injili, kazar'in, ni kama mmea mgomba, akhraja shat'ahu, imetoa vitoto vyake, faazarahu, vikazunguka, fastaghlab, ikawa inapata nini? Kuthibiti, fastawa ala suqihi, ikawa nini? Ikawa imesimama uzuri katika shina lake. Hii ni kwa sababu gani? Ili wale kufar, yujibu zurra, inawafurahisha wakulima. Mkulima akienda sehemu, kama fundi akija hapa akiangalia huu msikiti mazuri ulivyojengwa, akiangalia hizi kona, akiangalia hivi, atakwambia onyesha hapa ilikuwa ikitaka Y25, hapa ilikuwa ikitaka R6, hapa ilikuwa ikitaka kadha, atakutajia jambo lake. Ama kwa mfano mkulima akiona hivi mgomba, anajua hapa palilimwa kiasi fulani, kama futi kadhaa, upana wake ni kadhaa, yafaa kwa mgomba, ili itiwe kadhaa na mbolea kadhaa, baadaye ifanyiwe mulching, ifanyiwe pruning, ifanyiwe kadha, iwekelewe mti ili ishikiliwe ndizi kadha. Yujibu zuraa, wafurahika wale wakulima. Maana yake nini? Ni kuwa Uislamu ukinawiri sehemu. Mfano wake vile, kwa mfano tumefanya hapa semina, tukafanya da'wa, tukaelimisha Waislamu. Mtu ambaye ana imani atafurahika kuwa alhamdulillah hawa wamefanya juhudi zao, hata kama ni ndogo, wamefanya kiasi cha uwezo wao, wakakusanya watu, wakafundisha dini yao, wakashughulisha, wasishughulike na mambo ya makafiri, sijui Easter Monday, sijui Good Friday, whatever. Hawa alhamdulillah wamefanya hivi. Yujibu zurra, itawafurahisha wale wakulima. Manake wakulima ni kama watu ambao wako katika upande huo wote. Umepanda mti, yule akiona anasema mashaallah, sasa kitu ambacho ufanye ipigie dawa bana, hao wadudu watafanya kadha. Kwa hivyo ina maana kuwa tukikosea pia mtu ambie bana, ungelifanya kadha, ungefanya kadha bana, ingekuwa ni vizuri zaidi, ili ufurahikie dawa kuendelea. Liyaghidha bihimul kuffar, ili makafiri ndio wapate nini? Kuwa na huzuni. Makafiri ndio wawe ni wahasidi, si Waislamu. Nadhani mnanifahamu. Kwa hivyo hizi ndio athari za Qur'ani katika watu. Dalili hapa ni kuwa sisi babu zetu, baba zetu hawakusilimu, na miongoni baadhi zetu hatukusilimu kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa tulipata ulama wakatupiga dawa. La, ni akhlaq, na akhlaki hii ni muujiza ya Qur'ani, kwa sababu baba zetu Babu zetu walikuwa hawana elimu tulizo nazo. Walikuwa ni watu ambao ukiangalia marji yake kubwa ni Jalalain. Labda amesoma tafsiri ya Sheikh Abdallah Al-Farisi ambayo mtakuja kuelezwa, na akasema wajua Mwenyezi Mungu anasema kadha kadha kadha, anakuambia tena kwa Kiswahili. Lakini ajabu, je, ukipimwa wewe imani yako na athari ya Qur'ani na muujiza huu umekuingia kiasi gani na babu umeingia kiasi gani? Utakuta tofauti. Utakuta kuna tofauti. Allah tabaraka wa taala ametumia maneno ambayo ni mazuri na ni mafupi na ni ya kupata. Allah tabaraka wa taala anakuambia wajana aljannataini dan, na chumo ya janna mbili, waliman khafa maqama rabbihi jannatan, na yeyote ambaye ataogopa kisimamo ya Allah tabaraka wa taala Mola wake atakuwa na janna mbili. Si twajua kawaida mtu huingia janna. Je, janna ni moja ama ni mbili ama ni nyingi? Kila mmoja kwa ufupi zaidi atapata janna ngapi? Mbili. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan wa min dunihima jannatan, kuna janna mbili kisha kuna na mbili zingine. Angalia Qur'an ilivyo na miujiza ya kiuslubu. Ikiwa mtu ataingia katika janna, kwanza atapewa janna mbili, na pili kando na hizi janna mbili atapewa zingine mbili. Ndio Allah tabaraka wa taala anasema dhalika yaumu taghabun, siku hiyo ndio siku ya kinyang'anyiro, siku ya watu kunyang'anyana, siku ya watu wa kupunjana. Utakuta kuwa kila aliyeumbwa dunia hii, kila mmoja ana janna yake. Kuna watakaoingia janna, kuna watakaoingia jahannam, kuna watakaoingia peponi, kuna watakaoingia motoni. Wale watakaoingia motoni ndio wengi zaidi ya watakaoingia janna. Wa qalilun min ibadiya ash-shakur, utakuta ni wachache sana katika waja wangu ambao wana shukrani. Hawa ndio watakaoingia peponi. Hawa watakaoingia peponi watakuta janna nyingi zaidi ya kawaida, kwa sababu kuna wengine wameingia motoni na wataishi milele motoni. Sasa hapo ndio wale wengine watapewa janna za wale walioingia motoni. Sasa ukiangalia katika hii aya utakuta kuwa kuna watu ambao watakuwa na chuma katika pepo, na kuna watu ambao wakitamani tu vitu vitakuwa vishafika mbele yao na watakula. Watu katika Firdaus, janna ambayo ni hali ya juu zaidi. Na katika Qur'ani mifano tofauti tofauti. Katika muujiza wa Qur'ani ni kuwa muujiza wa Qur'ani, Qur'ani inapiga mifano tofauti tofauti katika ushirikina, imani na tofauti. Na ili tusiende sana, naona zitaenda mbali kwa sababu kuna amthalul Qur'an, aqsamul Qur'an, jadalul Qur'an, kujadiliana katika Qur'ani. Kuna mifano mingi katika Qur'ani ambayo Allah tabaraka wa taala ametupigia. Lakini hii mifano yote, qasasul Qur'an, visa vya Qur'ani, hii visa vyote, mifano yote, viapo vyote vinarudi katika kitu kimoja, ni kuthibitisha tauhid na kulingania watu katika tauhid na kufa katika Uislamu na watu ili kupata kuingia janna kabla kuguswa na adhabu yoyote. Hili ndio lengo ambao ni muujiza mkubwa katika Qur'an. Allah tabaraka wa taala anatupa mfano, mathaluhu kamathali alladhi istawqada nara, mfano wake ni kama mtu aliyeomba nini? Kuwashiwa moto, ili ni usiku, Akaomba kama tochi ili aongoke nao. Istawqada naran, ametaka awashiwe moto, akawashiwa moto. Zamani ilikuwa ni sababu ya kuongoka, hata mpaka leo utakuta kuwa katika barabara lazima kuwe kuna mataa ili magari yaende. Katika sehemu ndege zinazopita lazima zinaongoka na nini? Mataa ambayo yako chini. Kwenye milima inawekwa mataa mekundu ili waongoke nazo. Na zamani watu walikuwa wakiweka moto ili watu waongoke nao. Ndio maana yake Musa alayhi salam alipokuwa akitoka Madian akasema inni anastu naran, mimi nimeona moto pale. Kwa hivyo huenda ninapata uongofu pale, naweza kuonyeshwa njia iko vipi ama kadha kadha kadha. Watu wa karimu walikuwa wakiwasha moto. Kisha baada ya kuwashiwa moto, falamma adaat ma hawlahu, mtu ambaye munafiki ni kuwa baada ya kuwa ishawaonyesha pembezoni mwake, ashaona uongofu na Uislamu ndio huu na Qur'ani ndio hii na mtume ndiye huyu na Allah ndiye abudiwe. Dhahaba Allahu binurihim, Mwenyezi Mungu akachukua ile nuru yao akaitoa, wakabakia tena kwenye giza. Mfano huu ni mfano wa mtu ambaye amejiliwa na durus, akaonyeshwa Qur'ani kwa ni muujiza, na shikamana nayo na aisome ili iweze kumfaa katika maisha yake. Lakini mtu kama huyu akachukua yale mambo yote akayatupa na kando, akachukua yale yote ilikuwa ni basi kupoteza wakati, asijali wa Qur'ani wala asipate kiini ambayo kiko ndani. Na mfano wetu na haya mawaidha tunayozungumza na hii miujiza ya Qur'an na huku kubadilika ni mfano wa ardhi. Watu tabia zao ni mfano wa ardhi. Malakul Maut ndiye aliyechukua udongo wetu ili kuumbiwa nani? Adam alayhi salam, ilivyo sahihi katika Sahih Bukhari. Ni kuwa alivyotumilizwa Malakul Maut akaenda kuchukua katika ardhi hii kila sehemu. Utakuta watu hapa tuko kuna weupe, kuna weusi, kuna maji ya kunde, kuna kadha, kuna tofauti tofauti. Ni kulingana vile ardhi ilivyo. Na tabia zetu ni tabia za ardhi, na kunufaika kwetu ni kama vile ardhi kunufaika na maji. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mathalu alladhi ba'athani Allahu bihi min al-ilm wal-huda kamathali ma'in asaba ardha qaumin, mfano wa yale ambayo nilitulilizwa nayo katika uongofu kutoka katika Qur'an na Sunna, kamathali ma'in, ni kama vile maji ya mvua, asaba ardha qaumin, ambayo imepata ardhi katika sehemu, ardhi ya watu. Pale kukawa kuna sehemu ambapo nini, kuna rutuba, ikanyesha mvua vizuri, ikapandwa miti, ikatoa matunda, watu wakala, wanyama pia wakala, ikanufaika. Kuna ardhi mahala pengine amsakatil ma, imeshika maji, ni kuwa maji hayaingii ndani, lakini maji yanabakia, watu wakanwa. Na kuna sehemu ingine ambayo maji yalipoteremka, kuna watu wananiambia kwa inshallah nitenge wakati wa maswali ili tuweze kuyajibu, sijui kama yatatosha. Kuna sehemu ambayo inashika maji ili watu wanywe, ikanufaika, lakini si manufaa kama vile makulima na si kama vile matunda. Na kuna wengine qi'an, ni mahali ambapo hapashiki maji wala pia hapamei chochote. Maji yakinyesha, mvua ikinyesha, yaingia moja kwa moja, na ni sehemu ambayo ni sabkha, kuna chumvi kwa mfano, haimei lolote. Sasa ndio mfano wetu. Kwa hiyo mimi naomba Allah tabaraka wa taala ayateremshe haya maneno katika moyo wangu kwanza, nisiwe miongoni mwa wale Mtume wa sallam aliowasifu kuwa katika akhiru zaman kutakuja kuwa na khutaba, watu wanaosema Lakini mambo yao la yatajawazu taraqihim, wanasema kutoka hapa, yakitoka kooni watu wakisikia wakifaidika nayo, lakini hayapiti mitulinga yao ikaingia moyoni, wao hawana imani. Kwa hivyo naomba Allah tabaraka wa taala ayajalie haya mambo kwanza yaniingie mimi na nione utukufu wa Qur'ani na muujiza wa Qur'ani na niitumikie Qur'ani na nife katika hali ya kuwa nitakuwa ni mtu mwema na niingie janna kulingana na Qur'ani hii ambayo Mtume sallam asema kuwa inna Allaha, hakika ya Allah tabaraka wa taala, yarfa'u bihadha alquran, anainua baadhi ya watu, aqwaman, watu fulani wanainuliwa na Qur'ani hii, wayadau bihi akharin, na Qur'ani hii inakuwa sababu ya kudhalilika kwa wengine. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anitukuze na kutukuze na anirehemu na kurehemu kwa Qur'ani hii tukufu, na ajalie ndio iwe ni sababu ya kuwa tutaingia janna min ghairi sabiqatil adhab. Insha Allah hapa kuna baadhi ya maswali, na ikiwa mtu ana swali lolote anaweza kuuliza kwa sababu ya muda ambao umenibakia insha Allah. Huyu anauliza swali asema, umesema hadithi ya Mtume sallam anasema kuwa alf harfun wa lam harfun wa mim harf, kwa alifu ni herufi na lam ni herufi na mim ni herufi, na herufi zote hizi zina thawabu 10, yani 10 10. Na kuna aya Allah tabaraka wa taala anasema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, na anasema kuwa atakayefanya jema moja basi ana nini? Ana mfano wake 10. Je, hizi herufi zilizokuwa na thawabu 10 10 zikijumuishwa na aya hii ya Allah itamaanisha kuwa harfu moja itakuwa na thawabu 100 au itabaki ilivyo 10? Jazakallahu khairan wa tawwala Allahu umrak. Anasema kama herufi moja ni 10, yani aya kwa mfano ikisema kuwa mtu akifanya jema moja itakuwa ni 10. Kwa hivyo ina maana kuwa hii harfu moja ikiwa na thawabu 10 tuipige mara 10 ili iwe 100. Nadhani swali liko wazi. Jibu ni kuwa wabillahi tawfiq, ni kuwa alif ni harf na ni moja. Alf harfun, alif ni harfu moja. Ukisoma katika Qur'ani alif lam mim, alif ni harfu moja ambayo hiyo moja ni hasana, hiyo ndio hasana moja, hiyo ndio wema. Kwa hivyo ashru amthaliha ni ile thawabu 10, kwa sababu jema moja ni kusoma ile alif. Kwa hivyo ili iwe ni 10 ni kuwa ukisoma alif moja ili jema. Wajua kuna, nadhani niweke wazi kitu kingine, ni kuwa kuna wema. Kwa mfano kama swala ni jema na kuna thawabu zake, sawa. Ndio maana yake ni kuwa kusoma kule, kusoma alifu ndio jema, kule kusoma ndio wema. Kwa hivyo alifu ni kitu kimoja ambao ni wema moja, kwa hivyo inalipwa kwa thawabu 10. Kwa hivyo hakuna mgongano kati ya hii aya na kati ya hii hadithi. Aliuliza, nadhani atakuwa ametosheka. Ni kuwa wema moja, ila baadhi ya ulama wanasema kuwa hizi ashru amthal inapigwa ila 700 dhif. Ulama wakakhtalifiana, je, ni katika infaq peke yake? Kwa mfano mtu ametoa sadaka, kwa hivyo zile sadaka hufanywa kuwa sadaka moja. Ukitoa kwa mfano shilingi moja utapata thawabu 10, na kulingana ikhlas na kulingana vile Allah tabaraka wa taala anaongeza siku kwa siku mpaka inakuwa 700 dhif, inafika mpaka 700.
Kwa hivyo unaweza kutoa shilingi moja lakini ukaandikiwa thawabu 700. Hadha wabillahi tawfiq. Labda kuna swali lingine. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun.
Naam. Naam.
Na tuambiwa sisi katika akhiru zaman kwamba hii Qur'ani itakuja kupotea.
Naam.
Sawa. Hii Qur'ani itakuja kupotea.
Anza labda watu hawajasikia.
Allah subhanahu wa ta'ala yasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun.
Naam. Naam.
Na tuambiwa kwamba mwisho akhiru zaman Qur'ani itakuja kupotea.
Naam. Naam.
Sasa hebu tufahamishe vizuri kwa pambanuzi, vipi huku tuambiwa kwamba Qur'ani itahifadhiwa na huku kwamba itakuja kupotea?
Naam. Naam.
Na suala lingine pia ni kuwa ili suala la kuchoma makaratasi yanayotoka katika mashafu, hebu tupe hukumu yake kwa upambanuzi.
Naam. Naam. Naam.
Jazakallahu khairan.
Amin wa iyyakum. Naam, swali la kwanza asema ikiwa Allah tabaraka wa taala anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, na tunaambiwa ni Mtume wa sallam anasema na ni hadithi sahih kuwa Qur'an haitobaki illa rasmi. Itabaki nini? Itabaki ni herufi tu kuandikwa. Manake kupotea kwa Qur'an ni kutofanyiwa kazi. Akhiru zaman ni kuwa watu watakuwa wamesoma Qur'an kama tulivyotanguliza, ni kuwa hawana imani na Qur'an wala hawaifanyii kazi wala hawaifuati. Na imeanza. Kwa mfano mtu atasoma wala takrabu zina, yeye ndiye mzinifu wa kwanza, na amehifadhi aya na anaisoma na anajua kila kitu. Mtu atasoma aya na asifuate, ama atahifadhi imponyoke. Kwa mfano. Na pili ni kuwa haitobakia katika Qur'ani isipokuwa kwa imeandikwa, manake haifanyiwi kazi. Hiyo ndio maana kuwa itamalizika. Kisha watu watakuwa wameghafilika na wamefuata dunia, kama Mtume wa sallam anavyosema kuwa la taqumu saa hatta la yuqala Allah Allah, mpaka itafikia kuwa mwisho kabisa itakuwa ala ashrari nas, watu ambao ni waovu watupu, hawakumbushani, hawafanyi chochote, mpaka hata kusema Allah ama subhanallah, katika riwaya la ilaha illa Allah, ni kuwa hakuna atakayetaja Allah Allah, hakuna atakayemtaja Allah, hakuna wala atakayekumbushana kuhusu Allah, hakuna wala atakayefanya nini kusema la ilaha illa Allah pia hakuna. Watakuwa nani? Yaajuja Maajuja, ambao watakuja mwisho kabisa ikiwa watu washakuwa ni waovu. Hiyo ndio maana kuwa nini? Msahafu itamalizika. Na pili, hukumu ya kuchoma makaratasi ambayo yanatokamana katika Qur'ani ni jaiz. Ni sawa kuchoma Qur'ani, makaratasi ambayo yametokana na Qur'ani, ili isiwe inafanywa mumtahana, isidhalilishwe Qur'ani. Kwa mfano utakuta umetembea mtaani, unakuta kuna maji machafu, kuna sehemu hivi na kuna sehemu watoto wanasoma pale, kuna katatibu, madrasa vidogo nini, watoto hawajui hata Qur'ani vizuri nini, mara hawatunzi, mara wanakata. Ni kuwa inaweza kufanywa ikachomwa Qur'ani tukufu, baadhi ya hizi makaratasi ambazo zimetapakaa ichomwe kisha izikwe ili imalizike, ifanye nini? Imalizike. Na wallahu a'lam. Kwa hivyo ni sawa kuchoma Qur'ani kwa sababu ya kuhifadhi, si kuchoma Qur'ani kwa sababu ya kufanya nini? Ya kuidharaulisha, bali kuchoma Qur'ani ili ihifadhike, isidharaulike, isienee kila sehemu na kutupwa, ambao ni misahafu ambayo imebeba Qur'ani, ambao ni kalamu Allah tabaraka wa taala. Wallahu a'lam. Naam, Sheikh anasema ili kuchunga wakati, ili ndio liwe swali la haya maswali ndio yawe ya mwisho. Jambo la kwanza ameuliza, je, Qur'an ulivyotuambia kwa ni maneno ya Allah ni kimaandishi tu ndio maana ya Allah, ama kiitikadi ama kihisia ama kimaana ama kiitikadi?
Qur'ani tukufu ni maneno ya Allah yote kwa matatu yote. Yaani ina maana kuwa Qur'ani tukufu ilivyokuwa ikiteremshwa, imeteremshwa kutoka kwa Allah lafdhan wa ma'nan. Lafdhi yake na maana yake ametoka kwa Allah, na ni maneno ya Allah ambayo Allah amezungumza kumwambia Jibril, na Jibril akayasoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawasomea masahaba na wakayaandika, na tukiamini kuwa kuna Mashaf al-Uthmani ambao ni msahafu iliandikwa ndani nini? Qur'ani. Kwa hivyo kimaandishi ni maandishi ambayo ni ya kutoka kwa Allah na maana, na tunaitakidi hivyo. Kwa hivyo hakuna kutoa baadhi kwa kusema kuwa ni maneno ya Allah, maandishi si ya Allah, ama maana si ya Allah. Ni kuwa maana yake na maandishi yake na itikadi zetu lazima tuitakidi kuwa ni nini? Ni ya Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili ni hisia gani ambayo tutachukua kama Qur'ani imechomwa. Hisia, umesema kuwa kuna watu wanaofanya maandamano, kuna watu wanaofanya kadha na kadha na mambo mengi. Mimi jambo hili kwanza kabla hata kulijibu, na yani ili katika kufikia njia ya kujibu ni kuwa ulama wana vitabu tofauti tofauti kulingana na yeyote ambaye anafanya istihzai na Allah tabaraka wa taala ama Mtume sallallahu alaihi wasallam ama Qur'ani tukufu. Kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema kuwahusu wanafiki, anasema qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un qad kafartum ba'da imanikum. Sasa jambo ni kuwa hapa ikiwa mtu alikuwa anadai imani ashakufuru. Jambo la pili ni kuwa huyu anayefanya hivi ni kafiri tayari. Sasa kabla hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanywa istihzai, na ukiangalia katika kitabu ya Tauhid kuna hukma man istahzaa bi kitabillah au bi rasulihi au istahza billah au ma fi dhikrullah na kadha. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ameandika. Na tukiangalia watu wema wa kuwaiga ni masahaba radhiallahu anhum, na hatukupata maandamano katika zama za Mtume sallam wala masahaba. Kwa hivyo kuandamana ni mambo ambayo hayana maana katika Uislamu, na mashekhe wote katika fatawa zao wamesema kuwa hakufai kuandamana, kwa sababu madhara ya kuandamana ni zaidi ya manufaa, na kuandamana ni chombo ambacho kimetoka kwa maadui zetu, wala si chombo chetu. Kwa hivyo hatua tutakayochukua ni hatua waliochukua Mtume na masahaba wake. Je, wakati ambapo Mtume sallam iliposhuka hii aya, wale waliofanyia istihzai walifanyiwa nini? Abdullah bin Ubay bin Salul katika hii sehemu ulisikia kuwa masahaba waliandamana. Kwa hivyo kuandamana siko, wala hatukupokea kitu ambacho hawa masahaba walikuja wakafanyiwa kwa mfano katika sehemu kama hii. Na pili, umerudia katika ile swali ambayo nilikuwa nimeulizwa ya kwanza, ni kuwa kuchoma, ikiwa watu fulani watachoma Qur'an. Na huku tumeulizwa na Sheikh kuwa kwa mfano kuchoma zile ambazo zime. Sasa angalia hivi vitendo tena, alhamdulillah vimekuja kwa pamoja vyote viwili. Wale makafiri wamechoma Qur'an ihanatan na tadhlilan, na hawa Waislamu wamechoma Qur'ani hifdhan na kufanya uaminifu. Na kwa hivyo kitendo cha kuchoma Qur'ani haina tafsiri moja, kama vile ulama waliafikiana kuwa ishara haitafsiriwi tafsiri moja. Kwa hivyo ishara yoyote haiwezi kuchukuliwa nayo had, lazima mtu azungumze. Lakini yeyote ambaye anamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye anafanyia istihzai Qur'ani, anafaa kuuawa. Hukumu ni kuuawa kwa yule ambaye anamtukana Mtume, yule ambaye anatukana dini na anafanya kadha. Nadhani katika Sheikh al-Islam ana kitabu inaitwa As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, upanga uliotolewa kwa anayemtukana nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hiyo ndio sababu. Pili, iwapo mtu ataapa na msahafu, kwa mfano Kitendo cha kuinua msahafu kotini na kuapa nayo. Nadhani hili jambo nimejibu katika darsi mwanzo kabisa, ni kuwa kuapa kwa Qur'ani, msahafu unapobeba kuna ni karatasi na kuna maandishi na kuna wino na kadha. Kwa hivyo mtu anapoapa pale haapi kwa makaratasi, anaapa kwa maneno ya Allah, na tumesema kuwa ni sifa katika sifa za Allah na ni jaiz kuapa nayo, na ni jaiz kuapa nayo. Sasa kitu ambacho umekiongeza katika swali lako, kuinua juu, je, yafaa ama ilithubutu ama ilifanyika kadha? Sisi tunajua kuwa kuinua Qur'ani juu na kuweka juu ni utukufu, baada hajafanya ihana. Sijui, yani hili jambo mimi najibu kiakili. Hili jambo mimi nalijibu kiakili. Kwa sababu gani? Rafu, kuinua msahafu, na kuna kuangusha msahafu. Ipi utukufu na ipi ya kudharau? Ni ipi? Kuinua. Kwa hivyo katika kiapo kuna mambo matatu. Kiapo ni kuthibitisha yale unayosema, kiapo ni tahqiqul haq, kiapo ni ta'dhimullah, ni kutukuzwa na yapa naye. Na ndio manake Allah tabaraka wa taala amemjalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Umar radhiallahu anhu alipoapa, wal Khattab, aliapa na hapa kwa babangu Khattab, akasema la tahlifu biabaikum, msiape kwa baba zenu. Kwa sababu gani? Mtu akiapa na babake na maana amemtukuza, na utukufu wa kiapo kiko kwa Allah peke yake. Kwa hivyo Allah peke yake ama sifa katika sifa zake. Kwa hivyo kuapa na msahafu ni kutukuza sifa min sifati llah, na kuinua pia bado ni utukufu. Wallahu a'lam. Na ukasema kuwa je, mtu akiacha kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim katika swala, je, hukumu yake itakuwa vipi? Hukumu yake kwa ufupi ni kuwa huyu mtu swala yake inaswihi ma'al ithm, swala yake itaswihi pamoja alikuwa amepata dhambi ya kuwa hakufanya wajibu, lakini wajibu huo ni maadhikri, ikiwa atakumbuka. Kama vile kwenda katika kutawadha. Mtume sala sallam anasema kuwa mtu ambaye hakusema bismillah katika kutawadha hana udhu. Ina maana kuwa mtu ambaye anakumbuka wakati akianza udhu kisha asiseme bismillah hana udhu. Lakini kwa mfano kama mtu ata nini, atakuwa ametawadha kwa mfano na anakumbuka, hana udhu kivipi? Manake hana thawabu kamili ya udhu. La ina maana mawili, hana udhu ina maana mawili, ima kuwa udhu wake haujaswihi, ama ina maana kuwa udhu wake ni imeswihi pamoja na dhambi ama naqs, yani katika kuzembea katika ukweli. Sasa ina maana kuwa mtu asiposema a'udhu billahi minash shaitani rajim akifunga swala kabla kusoma suratul Fatiha, swala yake itakuwa imeswihi, lakini ana dhambi ya kuleta kitu ambayo ni wajib aliyoamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Swali la mwisho ni kuwa kwa mfano, je, ni nani bora kati ya hafidhul Quran na muhaddith? Hafidhul Quran na muhaddith wote, ikiwa mtu atahifadhi kitu ambayo hajui maana yake. Kwa mfano kuna watu ambao wamehifadhi hawajui maana ya Quran. Kwa mfano amehifadhi tu yale maneno peke yake, lakini maana yake hayajui. Na kuna mtu ambaye amehifadhi hadithi peke yake hajui maana yake. Hawa wote wawili hawana fadhila yoyote zaidi, isipokuwa ni kuwa fadhila yao ni kuwa wamebeba kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume wa sallam anasema ballighu anni walau aya, katika imana ambayo ninazungumza, ballighu anni walau aya wahadithu an bani Israil wala haraj waman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Kisha akasema farubba muballighin aw'a min sami', na huenda atakayefikishiwa ndiye atahifadhi na atashikamana zaidi ya yule aliyesikia kwangu na akaifikisha. Warubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu, na huenda mtu akabeba aya ama akabeba hadithi akaenda kumpa mtu ambaye anaijua zaidi tafsiri yake, sababu nuzul na kila kitu. Warubba hamil fiqh laysa bifaqih, hadithi sahih. Na huenda mtu akabeba ufahamu, akabeba aya, akaikawa ni hafidh ama akawa ni muhaddith, Amesoma hii hadithi lakini hawezi kutoa istinbat nyingi kama vile yule atakayepelekewa. Kwa hivyo kitu ambacho tunajua ni kuwa ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, mtu ambaye amehifadhi zaidi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na hifdhi maana yake ni kuijua, kuhifadhi na kujua maana na kufuata. Hivi vitu vitatu ndio nini? Ndio hifdhi. Maana yake mtu ambaye amehifadhi Qur'an akajua maana yake na haifuati, huyo si hafidh. Huyo si hafidh. Kwa maana hafidh hapa ni mtu ambaye amehifadhi Qur'an, anajua maana ya Qur'ani na anafuata Qur'an. Huyo ndiye hafidh, na huyo atakuwa ni bora zaidi. Lakini muhaddith, ikiwa mtu atakuwa amejua Qur'an na akajua hadith, huyu ndiye ambaye atakuwa yuko juu zaidi, ambaye anajua fiqh na kila kitu. Na hata katika kusalisha, mtu hasalishi peke yake kwa ni hafidh, lakini lazima awe fiqh, anajua fiqh ya sala, maana yake hadithi za sala na masail ya sala. Insha Allah nadhani nitakujibu kwa ufupi hivi. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik.